Yale maswali ya watu wengi kuhusiana na msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye hapo awali alikuwa akifanya Simba Sport Club akiwa pia msemaji Haji Sunday Manara, sasa huenda zikawa zile kelele zinaenda kumalizika kuhusiana na hatma ya wanachama wake. Hii imedhihirika leo ambapo HajiManara amepewa kadi ya wanachama wa Young Africans na mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla. Baada ya kupewa kadi hiyo, HajiManara alipewa wasaa kuzungumza na maneno aliyoyasema HajiManara ni kama ifuatavyo. Alisema, hatimaye ndoto zangu zimetimia, hatimaye moyo wangu umefarijika. Kama nilivyosema, klabu zote ambazo nimewahi kuzitumikia sijawahi kufikiria kuwa mwanachama. Mwanachama ni kuwa miongoni mwao. Sasa na mimi ni miongoni mwa Wanayanga. Tukio hili limenifariji sana, nadhani litaniongezea nguvu za kufanya kazi. Yanga is my home. Siku moja nikifurahi nitawatembeza vyumba walivyokuwa wakilala wazazi wangu kipindi wanaichezea klabu yangu. Ahadi yangu ni ile ile, inawezekana nikawa naongea sana, ila inapokuja kwenye kazi mimi ni punda. Kwa hiyo ahadi yangu ni kufanya kazi kwa bidii, kutengeneza heshima kwa klabu yangu na mashabiki wa klabu hii. Hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara baada ya kupewa kadi ya wanachama. Sasa swali linaweza kujiuliza ni nini ilikuwaje hadi HajiManara akawa anafanya kwenye klabu ya Simba bila kuwa mwanachama? HajiManara amesema kuwa hakuwahi kufikiria wala hakuwahi kuwaza kuwa mwanachama wa klabu ambazo alikuwa akizifanyia kazi hapo awali, lakini kwa sasa ni mwanachama wa klabu ya Yanga baada ya kutangazwa rasmi. Na baada ya kupewa kadi hiyo, Senzo Mbasa Mazingiza ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga alimuuliza, sasa unafurahi? Haji akasema ninafurahi sana kwa sababu naona kama vile ametimiza ndoto yake, ndio maana amesema kuwa amefurahi sana. Lakini kubwa pia ni kuelekea kwenye mchezo wa Kariakoo Derby ambapo mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amewaomba mashabiki wa klabu ya Yanga kujitokeza kwa wingi ili kuendelea kuwapa hari wachezaji wa klabu hiyo. Pia katika hatua nyingine, mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Dr. Mshindo Msolla alieleza faida mbalimbali ambapo klabu hiyo inaweza kuzipata ikiwa itasajili wanachama. Sababu ya kwanza, Dr. Mshindo Msolla alisema kusajili wanachama kwanza itaongeza thamani ya klabu yao, kwa sababu majengo sio thamani ya klabu, ila idadi ya wanachama na mashabiki hiyo ndio inaamua kuwa hii klabu hii ina thamani gani. Lakini pia alisema kuwa watawavutia wawekezaji. Katiba yao ya sasa inasema kuwa watakuwa na kampuni ya Yanga ambayo itakuwa na wawekezaji wanne. Kwa hiyo mwekezaji hawezi kuja kwenye klabu ambayo haina mashabiki au haina msingi wa mashabiki. Alisema kuwa watawavutia wafanyabiashara. Ikiwa unajua idadi ya mashabiki, basi wafanyabiashara wanaweza kuja kutathmini, kuamua kuwa wanafanya biashara na klabu hiyo kwenye namna gani. Lakini kuna kitu ambacho alikiweka kama exclusive na ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu. Dr. Msolla alisema kuwa kipindi anaingia kwenye madaraka mwaka juzi alipata dili kutoka Red Bull, ambapo Red Bull walikuja kwenye klabu ya Yanga, walipewa taarifa kutoka nje kuwa Yanga ndio klabu ambayo ina mashabiki wengi kwa ukanda huu. Sasa walipofika pale kwenye wakati wa mazungumzo, Dr. Mshindo Msolla anasema kuwa walikuwa wamefurahi sana kuifikia Young Africans, wakiamini kuwa biashara yao inaenda kutimia. Lakini kilichowaangusha ni Young Africans walikosa takwimu za kuwa wana mashabiki kiasi gani au wangapi, kwa sababu waliambiwa wana mashabiki wengi. Je, ni wangapi? Hivyo Dr. Mshindo Msolla amesema kuwa ikiwa watawasajili wanachama kwa raundi hii, basi itakuwa ni rahisi kumwambia mtu nina mashabiki kadhaa, hivyo inakuwa ni rahisi kufanya naye biashara. Pia ametaja sababu kadha wa kadha. Hii ni TZ Trends. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification. Mimi naitwa Scope Boy, till next time, ciao.